Sio lazima. Ila unajua siku zote, ila mimi ndo ninavyosikia, sijajua. Yaani siku zote wachawi mpaka wakikufuata unataka ujiunge ni chama chetu cha uchawi. Ukikataa hawezi kukuacha hai. Kwa sababu ushajua unaweza ukawatangazia watu wengine. Kwa hiyo lazima wafanye juu chini mpaka wakumalize. Ndio kama kilichomtokea Halima. Ila babake kidogo kakomaa komaa tujamuua.
Leo kuna mtu niko naye hapa kulia kwangu, na imani ni mtu ambaye ulikuwa natamani sana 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 kusikia kitu kutoka kwake, na ulikuwa natamani kumuona nikiwa nifanye naye mahojiano kutokana na kile ambacho anakifanya sasa hivi. Nafahamu kuna tamthilia ina trend sana kwa sasa hivi, imetembea sana, watu wanaiongelea sana, inafuatiliwa mpaka nje, yani kiufupi inafuatiliwa na Afrika Mashariki, watu wanaifuatilia sana. Inaitwa Kipesile. Basi niko na mmoja ya mhusika katika hiyo tamthilia. Yeye ndo mhusika mkuu mule. Niko naye hapa na tuna story mbili tatu ili kuweza kukujuza yale ambayo wewe huyafahamu kumuhusu yeye, kuacha yale ambayo tumeyaona katika ile tamthilia ya Kipesile. Niko naye hapa leo. Tuna story mbili tatu ili kuweza kujua maisha ya sanaa na mambo mengine kiujumla. Hii hapa ni Nyundo TV. Bwana, mambo vipi?
Po.
Kipesile, mnyama mkali. Nilikuwa na tamani nikuone live, nikuone unafananaje kutokana na kile ambacho unakifanya na kimenifanya nirudi miaka 12 nyuma. Hapo nakutana na movie ya This Is It, Uncle JJ. Nimependa kile ambacho nakifanya. Hongera nikupe kwanza.
Asante.
Nje ya sanaa, kwenye sanaa unatumia jina la Kipesile, lakini majina kamili kutoka kwa wazazi ambao wamekuzaa, jina gani walikupa?
Evans.
Evansi. Evansi, jina la kiume, lakini mule umecheza uhusika wa kike. How?
Ni story tu ulivyosema. Ndio maana nikavalishwa gauni. Au kuna ubaya?
Hamna ubaya, lakini comment ni nyingi na watu wanajiuliza maswali sana. Hata hichi pia ni mtazamaji ambaye anatamani kukisikia kutoka kwako wewe mwenyewe kwamba inawachanganya watu, inaleta contradiction. Wengine wanasema ni tomboy, yeye ni wa kike, wengine wanasema ni wa kiume. Hebu clarify leo hapa, wewe ni wa jinsia gani ili tuweze kuendelea.
Hivi sijui nisemaje. Yaani kila mtu anayekuja lazima aulize hilo swali. Kwa nini?
Swali linakuja kwa sababu mashabiki zako wanahitaji kujua kutoka kwako wewe. Yani comment ni nyingi, inawachanganya, inawa confuse.
Labda mimi nikwambie, nakuomba ili swali leo nisilijibu.
Usilijibu.
Sababu imekuwa ni mambo mengi sana. Sababu kila mtu anayekuja lazima niulize Kipesile wa kike wa kiume. Yaani mpaka leo siwezi kulijibu.
Inakukata wewe mwenyewe. Okay, tuendelee. Maana mimi napenda sana mtu akiniambia kwamba hiki tusikiongelee, hiki tuongelee. Safari yako ya sanaa ikoje mpaka unafika kwa Adery Master?
Yaani nilipoanzia. Mimi nilianzia, yani nilikuwa mamangu alikuwa anapiga kazi na Adeli. Anapiga kazi na Adeli, siku hiyo akaniambia twende wote, tukaenda. Adeli akaniambia unaweza kwa kipande utakaonisaidie unipige. Nikamwambia naweza. Nikajiamini, nikapiga. Na mpaka leo unavyoniona mpaka kwenye Kipesile.
Kipesile ni kazi ya ngapi kufanya?
Mimi ni kazi yangu ya pili.
Ya kwanza inaitwaje?
Ya kwanza inaitwa Wiki Baada ya Kifo.
Ambaye mule ulicheza husika gani?
Yaani kama hivi tu uchawi chawi si unajua.
Lakini mule sio mkuu.
Aso mkuu.
Ndio tu mchawi wa kawaida. Okay. Nafahamu wazazi wengi, asilimia nyingi, asilimia kubwa ya wazazi ambao tuko nao wametulea, wametuzaa na kutufundisha vitu vingi, tukiwaambia kwamba tunakwenda kufanya kazi ya sanaa, aidha uimbaji, yani mara nyingi sanaa ambazo zinalalamikiwa ni uimbaji na kuigiza, kwamba zinazalisha uhuni, watu wana tabia chafu chafu. Vipi kwa upande wako, wazazi wako Walichukulia vipi unapoambia kwamba mimi naanza kuigiza au napenda kuigiza? Wazazi waliongea nini kwa mara ya kwanza unafikisha hiyo taarifa? Na kama waliongea vibaya, waliongea kitu gani? Na kama walikushauri vizuri, walikushauri kitu gani unataka kusikia kutoka kwako?
Mimi wazazi wangu walipokea kitu, walipokea fresh tu kwa sababu mama mwenyewe alikuwa anafanya kazi na mimi ndo akanileta. Ila cha msingi tu alichonishauri, fanya sanaa na elimu pia. Sio ukaenda kwenye sanaa afu elimu kaiacha, inakuwa ni upumbavu.
Uko darasa ngapi?
Niko darasa la 6.
Kwa mwakani la 7.
Yeah.
Namba zako shuleni ziko vizuri, hazija drop baada ya kuingia huko?
Namba zangu ziko vile vile, hazikushuka wala kupanda.
Kwa ziko fresh kabisa, ni Kipesile shuleni anabukua na huko kama kawaida.
Kama unavyoona nafanya vizuri.
Okay. Tuongee kitu kimoja ambacho kipo. Katika Kipesile mlo umecheza mtoto ambaye tofauti kidogo. Shuleni umecheza mtu mwenye nidhamu, nyumbani mtukutu, na kitu ambacho kilichonifanya mpaka nianze kujiuliza kwamba kitu gani ambacho anajiamini nacho huyu kijana wakati anaangalia episode ya kwanza, baada ya kumsonya baba mdogo na kumjeuria, kwamba una imani kwamba jeuri, uchawi ndo unakupa jeuri, au mwenyewe ni uko hivyo mtukutu pasina uchawi?
Hapana, mimi sio mtukutu. Kwa sababu gani? Ba mdogo nilikuwa sijakaa naye. Nimetoka kijijini nimemfuata yeye. Kwa hiyo nilivyokuja hivi ananiita piga usizo. Kwa hiyo namjibu ninavyojisikia. Ila sio kwa maisha kweli niko hivyo, hapana. Mimi niko kawaida tu.
Kwa ni nje ya kazi Evans ni mtu poa, mtu safi,
Sina baya.
una baya, au sio? Sawa, nafurahi. Pia tuongee kitu kimoja. Wakati mnaenda kumpa proposal Halima aweze kujiunga na nyinyi kwenye chama chenu, uliwekea katika akilini kwamba atapokataa basi tumfanye hivi, na kwani ni lazima mtu ajiunge huko?
Sio lazima. Ila unajua siku zote, ila mimi ndo ninavyosikia, sijajua. Yaani siku zote wachawi mpaka wakikufuata unataka ujiunge ni chama chetu cha uchawi. Ukikataa hawezi kukuacha hai. Kwa sababu ushajua unaweza ukawatangazia watu wengine. Kwa hiyo lazima wafanye juu chini mpaka wakumalize. Ndio kama kilichomtokea Halima. Ila babake kidogo kakomaa komaa hatujamuua.
Na inaonekana ulikuwa una shauku kubwa mpaka kufikia hatua ya kumkata ulimi Halima, ili aweze kuwa nani kamili. Ulifanikiwa kwanza kumkata ulimi?
Ulimi hapana, sikumfanikiwa. Doli aliacha, nilimtuma yule rasta. Akaacha kwa sababu mimi nilivyompa kile kiwembe mimi nikaondoka. Kumbe hakumkata.
Okay. Sini gani ambayo ilikupa ugumu sana kuweza kuicheza na kwa sababu gani? Na sini gani ambayo ilikupa urahisi kucheza na ni kwa sababu gani?
Sini ambazo zilinipa urahisi. Sini zilinipa urahisi ni nyingi tu. Ndio maana unaona mpaka na perform vizuri. Ungekuwa zote ni ngumu nisingefikia hapa nilipo. Ila sini ambayo nilipenda sana ni ile sini tulikuwa tunakula wali na samaki. Sijui ile ndio kwangu ilikuwa rahisi, kitu simple sana.
Kwa nini ulipenda ile tu na sio zingine?
Zingine nilizipenda, ile pale kwa the best. Mambo ya kula bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani kujikoseshe makusudi ili msosi uwekwe tena ili uweze kula tena.
Ila siwezi kujikosesha. Kwa sababu hii ni kazi. Nikisema jikoseshe hivi, hata yule director pia anakuwa hapendi. Kwa hiyo nikapiga moja yeah.
Okay. Nje ndani umesema mama ni mwigizaji. Yupo Anacheza kwingine au unatamani ucheze naye siku moja?
Natamani nicheze naye. Ila story itavyokwenda mbele nitacheza naye.
Mama yako mzazi. Amecheza movie gani? Mtu tuambie, labda tuweze tukaitafuta ili tuweze kuwa naye.
Amecheza kuna movie fulani inaitwa Shani Mwanafunzi Mchawi.
Shani Mwanafunzi Mchawi.
Naye yumo mule.
Shani Mwanafunzi Mchawi. Kwenye Kipesile kama yumo hivi.
Kipesile.
Yumo, unamuita Shani Mchawi, ni ana manywele hivi.
Shani. Hapana, sio Shani, kuna mamangu mwingine. Shani sio mamangu mzazi, ni kwenye movie tu.
Kwenye movie sio mama yako mzazi.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Sio mama yako mzazi. Kweli?
Kweli?
Oh. Baba yupo lakini.
Baba yupo.
Mboga mnaongea nini ukikaa na baba?
Na pia stori za kawaida tu.
Anakushauri nini kuhusu shule na kazi?
Ananishauri yani shule, elimu ni kitu muhimu sana. Ananiambia sawa unaigiza, ila elimu ndo muhimu sana kwa sababu sanaa bila elimu huwezi kutembea. Ndo hivyo tu.
Msanii gani ambaye alikuinspire kuweza kufanya, kuacha wewe mwenyewe kwamba unapenda, lakini kuna yule mtu ambaye umemwangalia kwamba huyu mimi ndo ananifanya mimi nipende hii kitu, yani ni role model wako wenyewe wanasema, ni msanii gani?
Wasanii wengi, kwa sababu wasanii wengi ninavyoangalia najifunza kitu kutoka kwao.
Namtaka mmoja ambao ni the best, ambao unapenda kurudia kuangalia kazi zake.
Ni wote tu, kama labda tuseme kwenye hawa watoto akina Dogo Sele, kina Ngwengwe. Yaani sisemi wakina Dogo Sele au wakina Ngwengwe wote nawakubali, wako fresh.
Ni role model wako na unatamani siku moja ufanye nao kazi.
Yeah. Natamani ipo siku lakini nitafanya nao kazi.
Sawa. Nje ya Master Movies kwa Adery, kuna deals zingine ambazo zipo zimekuja na unafanya na nakuruhusu ufanye, au ni unafanya tu kwa Adery?
Mbona kazi zingine zishakuja na zingine zipo mzigoni YouTube huko. Kama kuna Jini Mtoto, kuna Mchanga Mweupe, na tukipiga hii hapa Kipesile, wapo wengi. Kuna zingine bado zijatoka.
Aleti noma kwamba labda huyu anaenda kule inakuaje, kwa nini? Aleti noma.
Hapana. Yuko fresh.
Anakwambia tu nenda fresh, nenda kaue.
Mchongo si kitu kinakuja mezani tu.
Aha, kwa kitu kinakuja mezani, I mean pesa, si ndio? Mfano mimi sasa na project yangu nataka nimchukue Kipesile, niandae kiasi gani?
Hayo ni maelewano.
Sasa mimi nataka na wewe, sitaki nimtumie bosi, mimi nataka niko na wewe sasa hivi, nataka uniambie mimi na project yangu nataka niifanye, lakini hii project sitaki kupitia kwa bosi. Na mawasiliano yako nataka niongee na wewe, sitaki kupitia kwa bosi, niandae kiasi gani?
Mimi siwezi kuambia kitu. Na siwezi kuambia tete kiasi gani, na huwezi kufanya kazi na mimi bila bosi wangu kukusema. Hiyo kitu inakuwa ni ngumu. Yaani hata ulete mzigo mezani uwe kiasi ninachotaka inakuwa ni ngumu.
Lakini hii
Yaani mpaka bosi wangu aniambie.
kwa mfano,
Siwezi kufanya kazi ovyo ovyo.
na kwanza ukipewa story na nje ya kwa Adery ni unaanza kwanza kuipitia na kuweza, je, hii mimi nitaiweza? Na unakaa na bosi wako labda unamwambia bwana, mimi tizame hii vipi, au labda ukishaipokea ni unaenda unafanya tu.
Kwa mimi kila mtu ana uelewa wake. Kama mtu ananiambia bwana story inatakiwa hivi na hivi. Yaani Mungu, yaani iko hivi. Yaani story labda anatakiwa huyu umpie kibao, maneno ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo nikishajua napita na point ya mule mule. Kwa hiyo mimi siwezi kwa kwanza kwa kuna mwingine usijue zote ukipoa nani nini mwongozo. Mwingine anaanza kuyafikiria kichwani. Wakati pale yani kuigiza unatumia akili tu. Ukitumia nguvu upite, unashangaa tu unarudia unakosea. Ila ukituliza akili ukiwa fresh unapiga vizuri tu. Ndio mimi ninavyokuaga hivyo.
Okay. Mtaani tuongelee mtaani kwako ambako unaishi. Mtaani ukipita, nafahamu wapo wale ambao wanaongea kwamba hamna kitu, mtoto Fanya hivi na hivi na hivi, anamtumia tu. Mdogo wangu fanya vizuri, watu wapo. Wapi ambao ni unaona wamezidi, yani wamezidi, yani mzani umeegemea sana upande upi, wanaokushauri vizuri au wale ambao wana criticize sana?
Watu hivyo wapo. Na hamna mtu anayependa maendeleo yako hata siku moja. Anayependa maendeleo yako ni mama yako tu. Kwa hiyo yule mtu anaweza akakuchekea tu, ila moyoni anatamani kwa sababu gani ni yeye, nisingekuwa mimi. Kwa hiyo unakuwa na vikwazo, watu wanaofurahia ni wachache sana. Kwa hiyo mizani itajaa kwa wapi? Wale wanaweka, nadhani ushanielewa. Yaani watu hawapendi maendeleo ya watu.
Na Adery nje ya sinema ni mtu wa aina gani? Adery Masta.
Adery yuko fresh na mtu mwenye roho nzuri. Yaani tuseme hana baya yani, yuko peace sana. Alafu ni muelewa.
Okay, nimeelewa. Sasa turudi kwenye kazi ya Kipesile. Tumeona mzee wetu anapambana sana, yani ni mtu ambaye anawekeni sana vigingi. Na wewe una imani au unahisi je, na mama ameingilia kati pia ili kuweza kukuongezea nguvu. Unahisi hii vita mtashinda?
Kwa mimi siwezi kusema nitashindwa. Mimi nasema nitashinda. Kwa sababu huwezi kukubali kila rahisi. Wakati ndio kwanza game limeanza.
Lakini alikupiga pini hata nje ukao shule uendi, yani ukitoa mguu tu huyo hapa.
Ni mambo yaliingiliana tu. Ila haiwezi kunipata tena. Sasa hivi napita nachomoa.
Na alikuwekea mtego ukaingia nasa.
Ba mdogo si ndo alizingua. Alifanya nipeleke hospitali siumwa na akanipeleka ndo akanikuta huko.
Lakini kwa nini usitumie ujanja wako au hutaki baba mdogo wako ajue yale mambo ambayo unayafanya?
Sitaki, na sitaki kumuumiza baba mdogo wangu au sitaki kumpa kwa nini? Yaani kumpa stress. Hiyo kitu sitaki.
Huoni kama itamletea shida baba mdogo kwa baadaye, kwa sababu vita mwisho siku kama vile baba mdogo alijiwa na yule mzee, mzee akaanza kumsumbua baba mdogo. Huoni kama unamweka, kwa nini usimwekee ulinzi baba mdogo kwanza?
Baba mdogo ulinzi anao. Ndio maana hata yule mzee sasa hivi umuone akija hapa mara kwa mara. Akija mara aanze kugonga, oh sio nataka Kipesile. Nilishamkomesha siku moja tu na hajaja mpaka leo. Kwa hiyo baba mdogo wangu yuko fresh, hana tatizo.